Na nani na mtangazaji.
Yamini, afu mbona Yamini ameenda huko huko na yeye?
Ushe. Ya na Mina.
Mimi
Kwa sababu zina story anazosikia mtaani.
wapenzi bana,
Asante. Afu wewe rafiki yako sana, si mnashutigi shutigi wote.
wapenzi hawa bana, watuficha.
Afu hamna.
Huyu Kontawa bana, Kontawa mnaongea vizuri, sio wapenzi. Mkitoka hivi unaona dalili za upenzi. Kuna muda ni kila muda wenyewe unabadilika kulingana na mazingira. Kuna siku tuko studio, nakumbuka siku ile.
Kijinga hichi.
Ikaweje?
Hakina fact, kiambia kiongee.
Mwache Lamini aongee.
Kijinga eh.
Kwa mlikuwa studio ikaweje?
Hana fact.
Akaja.
Haya, afanyaje wewe?
Tupo studio.
Ikawaje?
Kwanza acha tukao kwanza kwenye tuzo hivi.
Ikawaje?
Nipo na bibie.
Ndio.
Mina.
Hizo ndo zambi
Unajua mimi bibie ni mwanangu.
Ndio.
Ukishasikia zambi zenyewe ndo hizo.
Mwache mtu ajieleze.
Unajua ile bibie mimi ni mwanangu.
Ndio.
Kwa watu tumechill maeneo hivi, tumekaa naye sehemu moja, tunaendelea na tuzo. Sasa kuna muda akanipigia video call Kontawa.
Akakupiga Kontawa.
Nikawa naongea na video call. Sasa nikasemaje, ngoja niwapime nijue kama kuna mahusiano au hamna. Nikamwelekezea hivi kamera ili nimuone reaction. Ushanielewa?
Uone reaction ya bibie.
Nikageuza, ila mimi na yeye ni mbea. Bado kidogo naanza kuitwa Juma tu. Nikamgeuzia hivi kamera. Nikamwona kama kuna reaction ameichukua, nikajua hii reaction sio ya kawaida. Wakaongea kwa ishara zao wenyewe, wana kodi zao kama
Eti wakati wakaongea kwa
Kumbe.
kwa kodi zao, ushanielewa?
ndio ishara zao.
Wakaongea kwa kodi zao, sawa. Baada ya hapo tumetoka tunarudi hivi, nikaenda kwa Kaniba, tulikuwa tuna rekodi ngoma yetu. Hii ngoma yetu ambayo tumetoa nayo.
Hii zamani.
Zamani.
Tuna rekodi ile ya zamani. Tuna rekodi meza, tumekaa pale nje. Sisi Kontawa anatuambia anakuja hapo studio. Tunasubiri Kontawa aje, haji. Sasa studio yenyewe iko wapi? Pale pale anapokaa bibie. Yeye anakaa floor ya juu, floor ya chini huku ndo studio.
Ndo studio.
He! Kwani Kontawa asitoke juu?
Wewe, ongea ukweli.
Au ulikuwa umeenda kusalimia?
Muongo bwana, anaongea uongo. Anaongea vitu vya uongo hapa.
Ila Ndaro,
Wewe.
Au ilikuwa zamani?
Lamine. Mimi nataka uongee kitu.
Wewe anaongea vitu vya uongo. Atakuaminisha watu ujinga.
Ngoja kwanza Ndaro, nataka niulize kitu hapa. Uwe mkweli. Unapendezwa na mahusiano ya Kontawa na Mina?
Mahusiano gani?
Sana, yani.
Chukua, ongea kwenye mic na unawashauri nini?
Watangazaji wa Planet Bongo.
Mimi napendezwa kwa sababu mimi ni mwanamke mzuri. Mwanamke mzuri. Afu ni mwanamke ametulia, hana skendo. Unajua ni mtu smart, hana skendo. Kontawa vile vile pia. Ni mtu smart, ana akili nyingi iko.
By the way, mwanzo ilianza kuonekana kama ulikuwa unaonekana wewe ndio una date naye. Kipindi kile mpo close sana, mnafanya fanya content za pamoja.
Labda ndio jambo ndo alielezee.
Kwa hiyo maana yake kwa sababu alikuwa mwanao, kwa hiyo unaujua ukweli wake alikuwa yuko na nani.
Mimi si mwanangu, yani mimi na Ali ni mwanangu, yani mwanangu, unajua ile ushikaji.
Ndio.
That's why watu wakaanza kuhisia hivyo kwa sababu watu wanajua mna ushikaji wa mwanaume
Na mwanamke.
Na mwanamke.
Wakati ulikuwepo kwangu mimi na nani?
Na Mina.
Na Mina.
Yeye nyinyi, yani yeye washikaji. Mimi anakuwa mpenzi wangu. Wewe hujui kusaa kichwani.
Wewe mshikaji wako?
Yaani yeye na nini?
Haya, wewe ni mshikaji. Ngoja ni moji mimi mwenyewe mnaweza mkafungiwa.
Haya, moja.
Ngoja. Moji.
Eti mwangalie. Eti sikia, na mmoja na yeye.
Ngoja uhojiwe.
Eti yeye washikaji sana. Mimi anakuwa mpenzi. Umechanganyikiwa ndaro.
We, haya. Bora mimi nasema na washikaji kwa sababu gani?
Yeah.
Tuna shoot ma content, tuna post. Ila hawa hamna ushikaji, mnakuwa wote. Sisi unanielewa?
Tumekuwa wote wapi? Wewe ushakutuona wapi?
Jamani, hadi nione washuti.
Wewe mjinga ni. Wewe umeshakutuona wapi? Sababu walisia unaenda nyosha, uje leta fact.
Unajua, anyway.
Uje wewe eti amekuja, sikia, subiri.
Lakini kwa yote kama ni kweli, kwani taa hutaki kukubali au hutaki kupoteza?
Subiri kitu kimoja. Sasa ngoja sasa nikwambie kitu kimoja. Sasa hapo ndo kwenye fact kamili. Ingekuwa ni uhalisia na ukweli. Hata mimi yule ni mdada mzuri sana, mwanamke mzuri sana.
Kama alivyosema.
Si ndio?
Ushauri vizuri kama alivyosema Ndaro. Very smart na kila kitu. Hata mimi singeacha kufeel proud kwa mwanamke wangu. Ushaelewa vizuri. Eti why eti mimi sasa eti ndo bebe yangu, afu eti nakaa hapo, ona sio. Sasa sio ndo nini?
Nyinyi mnataka mwe surprise but mimi nishaiharibu.
Surprise ya nani?
Basi ili kumthibitishia na Ndaro kabisa hapo.
Yeah.
Kwa sababu jua watu wakishakuwa kwenye level za kuoana, stories zikiwa zinafikia level hizo za kwamba wameoana na vitu kaa hizo. Kuna kwa hakunaga ubaya, afu kuna namna fulani hata majina kuseviana yanabadilika. Namba yule bibi unayo?
Namba yake sina.
Hebu ita niingize namba yako ya simu yako kama itasoma.
Tuone itakuja jina gani?
Simu yangu siwezi kukupa mpumbavu.
Kwa nini?
Wewe Konta, mimi namba mimi nani nayo?
Sasa sikuweka namba tu.
Tuweke kwenye simu ya Konta.
Tuone simu yako si hii.
Andika, kachukua kule kwa Zungu.
Simu yako si.
Simu yangu anayo Zungu.
We hii hapa.
Hii.
Hii simu ya sio simu yangu. Simu yangu nakaa hivi.
Hebu naomba hii.
Simu yangu anayo Zungu.
Naomba hii.
Hebu naomba hii.
Hata mimi password sijui, toa password wewe.
Hii hapa. Si haina jina hii, haina namba.
Toa password.
Wewe.
Simu yangu anayo Zungu, chukua simu ile pale.
Hii hapa ndo yenyewe.
Sio hapo, chukua simu.
Licha anajua kuwatega, Licha anajua kuwatega.
Subiri. We kama vipi we Ndaro, piga namba ya tawa itaita wapi ndo tuchukue simu hiyo hiyo.
Chukua simu hiyo.
Itakakoita ndo tunachukua hiyo.
Ngoja nipigie Kontawa.
Chukua simu.
Huyu zungu naye,
Ngoja apigiwe.
zungu ana
Ah, simu hiyo hapo mpigie. Meneja nani?
Hii hapa simu. Simu ni hii hapa.
Piga. Simu si yako naita.
Hii ni ya meneja iko napiga. Ah, mimi sijapiga bado.
Simu si yako naita.
Unaona amekimbia na simu. Umeamini nilichokwambia?
Hamna, sio kweli.
Umeamini?
Sio kweli.
Yaani akachukua na ile nyingine.
Basi sio kweli, basi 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 yaishe.
Ishi.
Basi sio kweli.
Mpaka meneja ameingilia.
Meneja ameingilia, meneja ongea ukweli sasa.
Sawa, sikia sasa.
Ukiongea zungu mimi siongei tena.
Sawa.
Wewe unakuwa umemaliza kila kitu.
Mimi nachotaka kusema ni kwamba kwani mwanamke ambaye anatajwa hapo ana kasoro yoyote?
Hana kaka, alafu na mimi nashangaa.
Sasa kuna sababu gani ya kukana?
Ndio hapo nashangaa.
Meneja ashamaliza.
Sasa mimi nachotaka kusema, unajua hizi ni biashara. Kwa kwenye biashara sometimes kuna vitu ambavyo huwa vinaongelewa. Kuna muda inawezekana mtu anayeongea anaweza akaona ni sahihi, lakini kuna muda kwenye engo ya biashara inakuwa inaharibu.
Inaharibu fulani.
Kwa hiyo sasa ambacho mimi natamani kukisema hapa ni kwamba tuiheshimu tu brand ya Kontawa.
For sure.
Kwa sababu yeye mwenyewe ndo amesema sio. Tuheshimu kwenye sio, kwa sababu leo hii watu kama hivyo mnasema ameoa, lakini kwenye jamii inachukuliwa kwamba inaonekana Kontawa ni mwanaume mbaya ambaye anamkataa mwanaume ambaye amemuoa.
Mwanamke, meneja anaharibu mambo tena.
Mwanamke ambaye amemuoa. Na clear hapo. Mwanamke ambaye amemuoa. Kwa hiyo hata inawezekana kuna mwanamke ambaye yuko Shinyanga anatamani kupata mwanaume wa kumuoa, na yeye anaweza akapata akaingia wasiwasi kwamba na mimi naweza nikaingia kwenye ndoa mwanaume wangu akasiku akanikana mbele za watu.
Si ndio?
Umeona? Kwa hiyo mimi nachoona kwamba ndoa ni kitu extra sana kuliko mahusiano. Kwa hiyo kuikataa ndoa ni kitu ambacho ni kigumu sana. Sijui unanielewa vizuri.
Kweli.
Kwa hiyo mimi natamani tuiache kama ilivyo ili tusimkatishe tamaa yule mwanamke ambaye anasikiliza redio sasa hivi ya yeye kuolewa katika siku zijazo.
Hapo meneja tuiache kwa kusema kwamba jambo ambalo linazungumziwa ni la kweli au sio la kweli?
Sio kweli, sio kweli.
Sio kweli kabisa. Ikija kwa kweli
Sio kweli, usiniapishe sasa kwa sababu sio kweli.
Yaani
asikuapishi.
hawa wamekaa na stori za maskani, mastudio, wamepigishana pigishana. No kweli yani mmeshaaminishana vitu ambavyo yani nyewe unajua nikwambia kitu ndio yale mambo yale. Huyo alikuwa aliambiwa na mahusiano na nani?
Tunda.
Haya, hata huyu Tunda alikuwa amekiwasha kweli. Unajua kuna yale mambo sijui tu, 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 fulani, tu, tu, tu. Hapo tu unajua wanakuja kuinuka viki. Wanaona vitu vingine.
Kweli.
Sasa mnajiuza hadi watu kwenye industry wenyewe tu mnajiumbua kwa vitu ambavyo kumbe viko michoro inachorwa.
Si ndio? By the way, ni sema kwenye hii miaka miwili hivi taa umekuwa ukihusishwa sana kwenye masuala ya wanawake wanawake. Hii miaka miwili fulani mfululizo hapa yani. Yani it seems like hadi ilivyokuja kutokea tukio hili ikawa rahisi sana watu kuaminia kwamba hili jambo itakuwa kweli sana ujue. Kwa sababu ilianza kule kwa fedha kidogo ikaonekana kama mpo mna date, mara kaja Cute katikati, mara sasa hivi ndo akaja mtangazaji. Kwa hiyo ni kama hapa katikati ndo upande ambao ulikuwa umeuchagua kuwaonyesha Watanzania. That's why imekuwa rahisi pia kuamini iko kitu.
Watanzania hawajaamini hicho kitu. Yaani wewe ndio unataka kuaminisha Watanzania kwamba wameamini.
Mie tena.
Ehe, unajua hizo yani kwamba wewe Watanzania wameamini ila uhalisia.
Si ndio?
Ushanielewa vizuri? Yaani kwa sababu yani ushaelewa, lakini siwezi kuudanganya.
Nakuelewa.
Unajua namshangaa mimi ya Mario anapokuwa kama kita. Wewe unasikia atupa kwenye stand up pa mjomba.
Da, bana, Escape from Sobibor ni movie ambayo vijana wengi sana tumeiangalia kusema za ukweli.
Yeah.
Kupata idea ya kuja kuitengenezea maudhui kama hivyo kwenye track na vitu kama hizo. Though sasa hivi pia nimekuona pia mara kadhaa watu wako wa karibu wamekuwa wa comedian. Nataka uniambie upande huo wa ushikaji wako na hawa comedian umekujaje kujaje, kwa sababu kwa mfano kwenye Sobibor hii nimeona TX yumo na kuna ile ngoma yako nyingine inaitwaje? Ambao ulitoa Bongo,
Bongo.
Mwalimu sijui bongo.
nayo pia TX pia yumo. So that means kwamba pia kwenye video zako pia nimeona pia watu wa comedy comedy sana. Na track pia hii ya pili Ndalo unafanya naye pia ni mtu wa comedy. Kuna ushirikiano gani kati yako wewe na hawa comedy? Kwa sababu ujue watu wa hip hop au wasanii sometimes inaonekana kuna kujibrand, then pia mkishakuwa kila mtu ni bingwa sehemu yake, kuna kauvimbaji fulani kanakuwepo hapo katikati. Lakini pia hata hiyo idea ya kutumia hizi movie au kutumia baadhi ya topic ambazo zimekuwa ni watu wengi wanazifahamu, ulifanya ile na Billnass pia ni vitu ambavyo watu wanakumbuka, ilikuwa kuhusu Che Guevara. Ni mkubwa kazi ambao watu wengi story yake wanaifahamu.
Ndio.
Escape from Sobibor the same thing. Kwako wewe vinakuwaje vikwaje? Hayo ni maswali mawili, kwa hiyo utaamua uanze na lipi umalize na lipi.
Okay, nilivyomwangalia Usono nimekumbuka swali la kwanza na la pili. Escape from Sobibor kwanza kabisa ni movie kushatoka mwaka kama 89, ilikuwa released zamani sana. Ambayo ilikuwa inahusu kundi la Nazi Gang pamoja na watu wa Adolf Hitler hao, ushaelewa miaka hiyo hapo, na majeushi kama mnafahamu majeushi vizuri.
Sure.
Kwa hiyo ilikuwa Sobibor ilikuwa kama vile gereza fulani, gereza huru ambalo lakini walikuwa wanaishi humo watu wengi sana walikuwa ni majeushi ambao walikuwa wanaishi kwenye kipindi fulani kiko very hard, very tough. Sasa ilivyokuja kwenye maisha haya ya sasa hivi, mimi nakumbuka nilikuwa nimeenda studio nikakutana na Baga Producer.
Producer.
Nilikuwa nafanya kazi wimbo mwingine, wimbo tofauti na huo. Nilikuwa nafanya na producer mwingine. Sasa yeye ana mabiti yake na nini, akaniambia da mwanangu wewe, fanya mwanangu tufanye na mimi dude nini na mimi ni escape huku Sobibor. Ushaelewa vizuri? Mimi nikamuelewa, nikamwambia da haina shida tutaua, lakini hiyo Sobibor unayoongelea hii ndio idea ya nyimbo. Hapo hapo nilimwambia siku tatu kuchelewa kumchana. Nikamwambia hapo hapo kwa sababu alichokiongea mimi nakielewa, nishapitia experience ya kuwa kwenye chini natafuta tobo la kuondokea.
Mazingira hayo.
Ushaelewa vizuri, naona kabisa yani kila unapoangalia uoni. Ushaelewa vizuri, yani sehemu fulani ambayo asilimia kubwa ya watu ambao wako sehemu hiyo wote mnafanana story. Yaani wote mnafanana ni aina zile huyu vipi mara vipi mara vipi mnafanana. Kwa hiyo najua sasa okay. Kwa hiyo najua sasa tukifanya hata dude moja naweza isiwe kubwa, naweza usipate kikubwa, lakini kuna namna itabadilisha safari yako. Kabla haina shida, tutafanya hiyo hiyo Sobibor. Kwa hiyo mimi nilivyoileta kutoka kwenye movie kuja kwangu mimi, nilichokifanya mimi nilielezea maisha sehemu ambazo ni za sehemu ambazo ziko very tough mtu kuweza kuachieve, mtu kuweza kutoboa. Na mantiki kubwa ilikuwa ni kwamba kama kuna sehemu unaishi na una muda mrefu sana una hustle na haujapata matokeo, basi jaribu kubadilisha hata mazingira. Ushaelewa? Pengine kuna hiyo sehemu wewe kuna vitu unatamani kuvifanya, lakini kuna muda unaingia uzito kuvifanya kwa sababu unahisi kama fulani atakuona, fulani atakuona. Ushaelewa? Fulani atakuona, fulani atakuona. Hakuna mtu ambaye yuko chini ambaye eti hawezi kuuza karanga. Lakini kuna sehemu ukikaa karanga huwezi kuziuza. Hauwezi kabisa. Yaani chini kuna mama Halima ex wako, juu kuna nani, hauwezi kufanya hicho kitu. Yaani unaona da nitajicholesha mpaka uwe na confidence ya utafutaji.